MC nimekutana na Keys Master, au sio bwana?
Kize Master.
Huyu ndio alifanya mpaka mimi kwanza nimeimba. Hilo mlijue kwanza. Nilikuwa namsikiza sana mwamba huyu.
Respect sana. Respect sana.
Kiza kidogo niko shule namsikiliza. Kwa hiyo bado nimefurahi kukutana naye, au sio bwana? Huyu Kinata ni msanii ambaye anaimba singeli kwa Kiingereza.
Respect kubwa.
Yeah, Singeli.
Ulifikiria nini mpaka kuimba singeli kwa Kiingereza?
Yeah, of course nafikiri ni kwanza ni zile wanaita hunger causes, yani sababu za njaa, lakini pia ni ile talanta ya tunu ambayo Allah alinipa. Kuna kitu wanaita excellentation, yani yule ubora uliopitiliza, kwani nilipewa ile excellentation ya kuweza kuifanya hiyo singeli, na hiyo sio singeli, ni Singlish.
Singelish.
Yani ukichanganya Kiingereza na Kiswahili unapata Singlish.
Singlish.
Oh. Sawa sawa.
Singlish.
Hiyo ndo sababu.
Singlish sababu ya,
Na hiyo ndio imefanya kuwa tofauti na wasanii wengine wa singeli.
yeah, of course.
Kwa sababu yeye haimbi singeli, anaimba Singlish.
Singlish ni msanii wa kwanza kuimba singeli ya Kiingereza.
Sing afu English. Sing English.
Singa ile singa ile mwimbaji hapo juu mwimba Singlish.
English. Singlish.
Sawa, niko na Kizi hapa.
Yeah.
Niambie ndugu yangu. Baada ya muda mrefu sana yuko kwenye game na mpaka leo tupo kwenye majukwaa pamoja.
Fresh kabisa. Yeah man.
Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anataka kuheshimika sana. Kabuza mwanzo juzi, jana na leo.
Yeah.
Au sio bwana?
Respect.
Kuna vitu vingi vinaendelea. Eti kati ya P-Funk na Master J, nani producer bora kwako kwa muda wote?
Ah, mimi kwa mimi bwana, jibu ishajulikana hapo ni P-Funk tu.
P-Funk.
Eh, lazima nitumtaje P-Funk.
Wewe au hujawahi kukutana nao hawa?
Of course hao watu chakutana nao around, nishawasikiliza sana of course.
Ipi producer bora kwako?
Bado ingawa ni mgeni kwa music, lakini kama bro hapa Mkongwe amesema P-Funk. I must say that P-Funk, yo, the big producer in not Tanzania, yo, in the world.
Kwa P-Funk ni producer bora wa miaka. Mimi ni nyimbo nyingi sana na Maneke. Lakini P-Funk nilikuwa naye karibu pia. Nilikuwa naona kwa P-Funk, lakini P-Funk ni mtu fulani ambaye magoma yake hadi leo yapo katika mzunguko.
Maneke
Yanaishi.
yanaishi.
Yeah man.
Yes, kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anataka kumrespect sana.
Eh, bwana P-Funk, una kitu utafika mbali, uishi miaka mingi.
P-Funk. Majani.
Pamoja.
Baba Paula.